Mkuu wa dawati la jinsia mkoa wa Njombe Winfred Wila amesema kufuatia kuendelea kutoa elimu katika vijiji mbalimbali vya wilaya na mkoa wa Njombe, vitendo vya matukio ya ubakaji na mauaji vimeanza kupungua.
Utamaduni wa kuzungumza na watoto, kina mama tuwe mstari wa mbele kuwaogesha watoto na kuwakagua mara kwa mara, wa kike na wa kiume wakaguliwe mbele na nyuma kuhakikisha kama wako salama, hawajabakwa wala kulawitiwa. Tumeelewana? Tumeelewana?
Akiwa katika kitongoji cha Idunda pamoja na timu ya maafisa wa polisi, Wila amezitaka familia kujiepusha na vitendo vinavyosababisha ukatili wa aina mbalimbali.
Pia kuna wanawake watu wazima wanatembea watoto wadogo. Uongo kweli? Kweli. Awi! Kwa hiyo hapa Idunda kuna kina mama wana miaka 40 wanatembea watoto wadogo miaka 13, 12. Uongo kweli? Kweli. Na hapa mpo. Makosa hayo kukutwa na hatia miaka 30 kuhusu mama mzima. Tumeelewana eh? Tumeelewana? Ndio. Tuko pamoja kabisa hapo. Kuanzia leo na Idunda mtaendelea kutembea na watoto wadogo wakina mama? Mtaacha eh?
Kutokana na kushamiri kwa matukio ya ukatili wa kishirikina na ngono, afisa wa polisi kata Igima na mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi Hafidhi Mohamed amesema wameamua kutoa elimu ya ukatili kuanzia ngazi ya kitongoji.
Wananchi wengi wanaamini kwamba wakiwa wanafanya imani za kishirikina wanapata utajiri. Kwa hiyo tunashukuru jeshi la polisi kutuleta katika kata hii kutoa elimu watu waachane na imani ya kishirikina hususan katika kutafuta mali.
Nao baadhi ya wananchi wa kitongoji cha Idunda kata Igima mara baada ya kupata elimu ya kuzuia ukatili wakawa na haya ya kusema.
Nalima vibarua nyumbani, hali ngumu, ninunue chakula, nimhudumie mtoto. Muda mwingine mtoto anatembea matako hapo nje, nashindwa kununua nguo, lakini wakati baba yupo pengine ndo anamaliza hela ba.
Kupitia masomo haya ambayo jeshi la polisi wameweza kuandaa, nadhani kuna upungufu yatapungua.
Nikiripoti kutoka hapa kitongoji.
Kutoka hapa mkoani Njombe, mimi ni Emmanuel Mkulu.